Halo, Bwana Sylvester.
Yes.
Ah, Sylvester jamani, unajua umeingia patanisho?
Oh, yeah.
Kwa hivyo naomba ongee kwa sauti. Ama huko unajua ni nani anakupigia simu?
Oh, ni Gidi.
Ni Gidi hapa na Ghost.
Okay.
Uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari.
Okay, uko kwa gari ama uko wapi?
Jibu natembea tu.
Naomba usimame mahali tafadhali tumalizane na wewe.
Okay, nimesimama.
Simama kwa sababu kuna upepo sana. Na huenda ikatusumbua au huwezi ingia mahali.
Yeah. Niko sawa sana kusikia.
Unajua shida si kwamba tu au nisikii, shida ni kwamba kuna upepo ambao huenda ikaleta shida wakati tunazungumza.
Okay, oh yeah. Wacha nisimame kampani.
Karibu na mahali hakuna upepo eh? Unatembea?
Na hapo?
Uko karibu kufika?
Nimefika.
Haya, wacha tujaribu hapo. Okay, sasa Bwana Sylvester unasema ulikosana mke wako lini?
Tuko na miezi 2 hivi imepita sasa.
Miezi 2 eh? Na ulimfanyia nini?
Kusema kweli hakuna kitu nilimfanyia. Tulikuwa tunakaa huko Nairobi na yeye. Nikamtuma shambani nyumbani. Sababu vile nilimtuma sababu tulikuwa akaenda kuishi huko na mimi nikabaki Nairobi. Sasa akiwa amekaa huko, akakaa huko kama alienda Januari. Disemba, aliendanga Disemba. Kufikia mwezi wa 5. Shida ndio ilitokea hapo sasa.
Shida gani? Kwa haraka haraka, kwa ufupi tafadhali kwa sababu ya muda. Shida gani ilitokea?
Sasa akiwa kule nyumbani na mimi niko Nairobi, akaniambia mahali nimemnunulia shamba, ati kwa nyumba halali, kwa nyumba ilaliki. Nikimuuliza kwa nini, akaniambia ati kuna majini.
Ati nyumba iko na majini.
Nimuuliza majini unaisikia aje ama unaiona aje? Akaanza kuniambia ati akilala usiku anaona watu hapo ndani kwa nyumba, anaona mwangaza kwa nyumba. Nikamwambia basi vumilia, nitakuja. Sasa kwa ile harakati za kutafuta nafasi ya kwenda huko, nikipanga kwenda naye akanipigia simu akaniambia ameshaenda kwao. Sasa ndio tukaongea, hatukusikizana. Mara ananiambia nikitaka arudi nimpeleke aende akule ngata.
Akule?
Ngata.
Ngata ni nini?
Ngata. Ni kitu kingine na kulango mtu asirokwe.
Hiyo ni upande gani?
Ukambani.
Oh, maeneo Ukambani. Bwana Ghost unajua umesema itwa ngata.
Ay, ngata, Ngata.
Ngata.
Hiyo sijaisikia lakini.
Yeah.
Kwa hivyo anataka muende mkule hiyo kwanza ndio arudi.
Ndio arudi. Sasa nikakuwa natafuta tu pesa ndio nimpeleke, nikamwambia, nikajaribu kumwambia tuende tulete pasta ikiwa ni kuomba ombe, akaniambia hapana, lazima kule hiyo kwanza ndio arudi. Sasa ndio ningeomba mnipatanishe naye, mniongeleshe, nione kama atawezekana, sababu tuone kama tuta
Okay. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 3.
Okay, mna watoto?
Nilimwona mtoto mmoja na tukapata mmoja.
Na huyo mmoja pia alienda naye?
Alienda na wote.
Okay, kwa hivyo shida peke yake ni kwamba ulipomtuma kule nyumbani na kuanza kuishi peke yake, alikwambia kwamba ile nyumba ina majini.
Imetutoa majini.
Okay, ni kama imerogwa yani tuseme.
Yeah.
Na alikuwa anaona mwangaza na watu pia.
Nikimuuliza ananiambia kwa nyumba anaona mwangaza inaingia kwa nyumba ndani, kwa ndani kwa nyumba. Mimi nikachukulia ni kama ile uoga uoga, sababu ni kama anaogopa. Kumbe ako serious. Dakika ya mwisho mimi nikapata ameondoka. Ila niambia hiyo, nikamwambia rudi kwa mama, ukakae na mama huko.
Oh, kwa hivyo wewe ulidhani labda ni uoga uoga tu. Unajua wakati mwingine unaweza ona mwangaza kwa nyumba unadhani labda ni jini, lakini yeye alikuwa serious eh?
Mimi nikaona kwa serious, nikamwambia basi ikiwa ni hivyo enda kwa mama ama enda kwa brother yangu hapo ningoje kabla nikuje. Sasa badala ya kwenda kwa mabraza zangu akaenda akafunganisha virago akaenda kwa
Inaweza kuwa kwenyu ni maeneo ya Kitui.
Pande ya kwetu si Kitui, ni Kibwezi.
Oh, maeneo Kibwezi eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tunapigia mke wako ili tusikie mambo iko vipi eh?
Sawa.
Okay.
Do.
Hiyo mambo ya jini usichukulie kimchezo, si ndio?
Kweli si mambo ya mzaha.
Especially Kitui, si ndio?
Ai, hey.
Ama Kibwezi pia.
Ukambani tu in general.
Ukambani in general. Mama amekaa pale nyumbani alafu unasikia watu wanapiga mabati. Unajua mimi nimeshasikia
Na uko peke yako jamani.
na uko peke yako. Unasikia watu wanaimba tu. Unashangaa hii ngoma inatoka wapi? Unaweza toka mbio.
Radio Jambo Time Saver Traffic na Prestige Margarine.
Hapo tunajaribu kupatanisha Bwana Sylvester na mke wake Bimasi. Anasema walikuwa jijini Nairobi, lakini alimtuma mke wake nyumbani kukaa kule nyumbani. Baadaye kidogo mke wake akalalamika kwamba ile nyumba anaona maajabu maajabu, ni kama hiyo nyumba imerogwa ama kuna uchawi na mambo kama hayo. Mara anaona mwangaza, mara anaona ni kama watu wanapita pita ndani ya nyumba, akaogopa sana kuuliza bwanake. Bwanake ni kama alisita sita na baadaye akaamua kwenda kwao. Hadi wa leo hajaweza kurudi. Na huyu jamaa anasema yeye alikuwa anadhania tu labda mke ni muoga tu, kwa sababu unajua ukiwa kwa nyumba hizi room kwanza kule nyumbani unaona kitu natokea kwanza, ukiona tu nini shadow hii unadhani ni mtu
Upepo unapiga. Hata panya akipita juu nafikiri mtu kumekujwa.
Kwa hivyo yule mwanadada anasema alikuwa anaona vitu pale nyumbani na ikabidi aondoke pale, msikizaji. Kwa hivyo Bwana Sylvester angependa kurudiana na mke wake kuomba msamaha kwa sababu tangu mke wake arudi aende hajaweza kurudi. Na simu yake ni kama imekatika, wacha nimpigie tena ili baada ya kumpigia ndio nimpigie mke wake ili tuweze kuwapatanisha hapa Radio Jambo, msikilizaji. Kwa hivyo Bwana Sylvester, simu yako imekatika, shika simu yetu tena ili tuweze kuendelea na patanisho hapa. Na ni mambo ambayo hufanyika, lakini pia hizi kwa ni uoga, kwa sababu hata huyu jamaa Sylvester alikuwa dhani mke wake ni muoga tu. Wewe ikawa labda kuna hizi zinaitwaje? Mazinga?
Mazinga umwe. Maybe yapo na
No.
Sylvester, simu yako umekata ndugu yangu, na nilisema usikate.
Yeah. Ilikatika tu sitakata.
Haya, shikilia hapo, napigia mke wako simu Usikate sasa Haya, shikilia hapo.
Okay. Sawa.
Mke wake namba yake ni 07. Masi, habari ya asubuhi.
Eh. Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na niko na mwenzangu Bwana Mulei.
Eh.
Tunakupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Na umewahi kusikiza Radio Jambo eh?
Eh.
Sasa Bimasi, kuna huyu bwanako ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema mulikosana na ametuomba tumsaidie akuombe msamaha.
Eh. Eh. Eh.
Unamjua Bwana Sylvester?
Eh, namjua.
Nini ilitokea Bimasi?
Amewaambia aje?
Yeye ametuambia eti alikutuma nyumbani, alafu ukiwa kule nyumbani ulikuwa unaona mambo fulani fulani ya kiajabu ajabu pale kwa ile nyumba.
Eh. Eh.
Sijui kama mazingambwe, yani labda unaona watu wanatembea mwangaza wakati mwingine, na ukadhani hiyo nyumba ni kama imerogwa ama kuna uchawi pale, na kisha baadaye ndio ukaamua ukaenda nyumbani.
Eh. Eh.
Ilikuwa hivyo?
Eh, ilikuwa hivyo.
Hiyo nyumba ulikuwa unaona vitu kama gani?
Nilikuwa tu naona watu wakiingia kwa nyumba, alafu mwangaza ni kama unaona hizi nini moto ya kuni penye inawakanga. Sasa nilikuwa naona hivyo.
Haya. Yani na wanatembea, unaona wakitembea
Eh, nilikuwa naona wakisimama tu kwa mlango.
na waongei.
Waongei.
Walikuwa tu kama wangapi hivi?
Walikuwa watu wawili, alafu nyumba inatetemeka.
Wololo, wololo. Na wakati huo ulikuwa unafanya nini sasa ukiwaona?
Nilikuwa tu nalala, naamuka, naanza kuomba.
wa
Oh, unashika Biblia unaanza kuomba.
Eh.
Alafu wanarudi ama inakuwaje?
Wanarudi nikizima taa, nikilala tena wanarudi.
Tena unarudi tena unasimama hapo kwa mlango.
Eh.
Alafu unachukua Biblia tena unaomba.
Eh, nakaa chini sasa mpaka asubuhi.
Oh, inabidi sasa unakaa mpaka asubuhi. Na ulipoambia bwanako alikuwa dhani ni kama labda umechanganyikiwa.
Juu alisema tumekaa hapo sana na hajawahi sikia hiyo. Nikamwambia, hello?
Hello?
Nikamwambia nimeona hizo vitu na ni mara yangu ya kwanza, kwa hivyo mimi sitavumilia. Ikabidi sasa niende nyumbani.
He? Na umesema watu wawili ni mwanamke, mwanamume ama ni wanaume wawili?
Mwanaume alikuwa amevaa shati ya check. Aya, na mwanamke amevaa dress lakini iko na lines za black na white.
Na wanasimama tu hapo kwa mlango hata waongei.
Wanasimama tu hapo kwa mlango.
Na hukuwahi kujaribu hata kuongelesha
Utaongelesha utaongelesha mtu mwenye umjui.
jini? Lakini si unajua
Hey.
We Masi, hebu tuambie unasema ukweli, kwa sababu unajua unatushtua mpaka naangalia mlango kama kuna mtu amesimama kwa mlango hapa.
Sasa ni ukweli.
Ukweli wa Mungu uliwaona, umekuwa ukiwaona.
Lakini kutoka ilikuwa tu nusu halfway, lakini kutoka kwa miguu sikuwa naona.
Oh, unaona tu nusu kutoka juu mpaka hapa labda kwa kiuno. Hey. Sylvester,
Yes.
ongea na mke wako tafadhali.
Hello. Amujada.
Neza.
Ayu, ubangi dada ndiye na nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Tuweze kurudi, turudi nyumbani sababu vile uliniambia niende nijipange. Kati ndio turudi. Sasa nimejaribu kutafuta pesa, nikikwambia jioni ukitaka turudi. Sasa umeamua aje?
Mi ngojea tu nitafute pesa tujue venye tutafanya, tutafute pasta aende aombee hiyo nyumba.
Sasa na pasta, unajua pasta si ati unalipa pasta. Eh? Tukuje tuende basi.
Kwa hivyo siwezi rudi tu hivyo bure, siwezi rudi.
Si twende alafu tutafutie pasta huko. Hata huko kuna mapasta, tuende tutafutie pasta huko tumuite.
Nilikwambia mpaka mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 ni mbali sana. Sasa nyumba itakaa hivyo, boma itakaa bila watu mpaka mwezi wa 10.
Ai, hivyo hivyo. Kama uko na pesa uniambie.
Eh?
Kama uko na pesa uniambie.
Hey. Sasa si turudi, pesa tutatafuta tu. Turudi. Hello.
Nakusikia.
Hello.
Nakusikia.
Okay, Bwana Sylvester.
Yes.
Na mbona wewe hutaki kuishi na mke wako kwa hiyo nyumba jamani? Mbona unamwacha yeye anaishi kule peke yake?
Sasa unajua Bwana Gidi, ni ile hali ya kutafuta. Sasa unajua tukikaa huko hakuna chenye tutaweza pata ya kukula, lazima nikuwe natafutia na ako huko ajiangalia angalia boma.
Lakini si mtafute pamoja jamani.
Unajua tulikuwa tunakaa naye huko Nairobi pamoja. Yaani nikamwambia maisha ya kukaa Nairobi tunaendelea na kuseeka, tutakuwa hatuna mahali pa kuishi, tukiseeka tutaenda wapi? Nikamtuma nikaenda nikamjengea nyumbani, nikamwambia sasa akae huko na mimi nikae Nairobi nikitafuta tukinini ndio nirudi.
Oh, kwa hivyo ilikuwa ni kwa muda tu, alafu kisha baadaye utarudi eh? Lakini sasa kama anaona majini kwa ile nyumba jamani, si upange uweke mipango muende mchukue pasta muende mkaombee hiyo nyumba na muingie vizuri bila wasiwasi wote tena.
Tulikuwa na hiyo mpango lakini wakati nilimwambia akuje.
Okay, bwana Sylvester, iko hivi eh?
Yeah.
Hatuna muda wa maneno mengi. Tafadhali kama inawezekana tafuta mchungaji uende kwa ile nyumba muombee hiyo nyumba mkiwa na mke wako ili awe na utulivu tafadhali eh?
Yeah.
Ni sawa?
Ni sawa. Na atarudi.
Kwa hivyo panga hivyo mara moja ili umalize hii kesi. Hii ni kesi kidogo sana. Eh?
Yeah.
Yeah. Fanya haraka kabla hao jini warudi tena wachukue mke wako ndugu yangu. Kwa sababu majini wakichukua mke wako utakuwa umepoteza kila kitu. Ni sawa?
Unajua nikimwambia tulete pasta ananiambia ati anataka kukula ngata ngata, ananiambia anataka kukula ngata.
Okay, Masi. Hii ngata ni nini unataka kukula?
Nilimwambia nikiwa nyumbani kabla sijatoka, nilimwambia atafute pasta akuje. Ananiuliza sasa, ninamwambia haraka hivyo atafanya aje? Mimi nikaona wacha kwanza niende ajipange kwanza.
Na hii ngata ni nini?
Mimi sikumwambia mambo ya ngata.
Huko mwambie mambo ya ngata. Kwa hivyo hakuna mambo ya ngata eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe unataka tu walete pasta mwende mkaombee ile nyumba na uingie kwa nyumba bila wasiwasi wowote tena eh?
Eh.
Kwa hivyo ni simple bwana Sylvester. Sylvester unanipata?
Yeah, nakupata.
Kwa hivyo Sylvester, tumalize mambo mengi. Wewe tafuta mchungaji.
Okay.
Alafu uongee na mke wako muende pamoja muombe ile nyumba.
Yeah.
Alafu arudi kwa nyumba, kwa ile nyumba akiwa na utulivu. Ni sawa?
Ni sawa.
Si tumemaliza vizuri Masi, si ni hivyo?
Ni hivyo.
Kwa hivyo tafadhali baada hapo mpigiane simu, mupange vile mtatafuta mchungaji aende aombee hiyo nyumba. Hata naweza watafutia wachungaji hapa Radio Jambo waende waombee. Wako wengi sana. Na mara moja mwingie kwa hiyo nyumba kama bibi na bwana, mbarikiwe na muendelee na maisha yenu.
Okay.
Si ni hivyo?
Yeah.
Haya, Bwana Sylvester, hebu ambia Bi Masi maneno matamu tukimaliza tafadhali. Maneno ambayo inaweza toa hata jini kutoka kwa nyumba. Twende kazi.
Hello.
Eh.
Okay.
Hello.
Chenye nakwambia nakupenda sana.
Eh.
Ningependa turudiane tuendelee kutengeneza boma vile tulikuwa tunaendelea.
Eh.
Nitaendelea kukupenda.
Wow, asante sana Bi Masi.
Eh.
Hebu ambie bwanako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Hello.
Hello.
Mimi nakupenda sana. Hello.
Eh.
Na ningependa tu tuishi pamoja maisha yetu yote.
Okay, sawa.
Na pepo zote, majini yote washindwe. Ama vipi?
Yeah.
Kweli kabisa. Asante sana Bwana Sylvester pamoja na mke wako Bi Masi. Tunawaombea kila laheri. Mtakapofika pale muombe kwa utaratibu, na hao majini yote, mashetani na mapepo yote yaondoke pale ili muendelee kuishi kama bibi na bwana. Ni sawa?
Asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa sababu tayari tumewapatanisha, kwa hivyo hata sidhani kama kuna ushauri wote. Tushawashauri kwamba watafute pastor aende waombe. Kwa hivyo swala ambalo ningependa kuuliza, je, umewahi kuona jini ama umewahi kumbana na jini? Mimi kuna rafiki yangu amewahi kumbana na jini.
Eh?
Nitakuwa nakwambia yes. Na alikuwa serious na aliniambia vile kulienda.
Serious.
Nitakwambia baada ya habari za saa 3. Yeye amewahi kukumbana na jini.
No.
Mimi nao nimewahi kutana na paka nyeusi na sijui kama alikuwa jini ama alikuwa nini. Kwa sababu bwana mbona unacheka?
Alifanyaje upaka?
Alipita tu mbele yangu kwenda kuanza kuanzisha gari, gari ikakataa.
Eh. Eh. Hata amini hilo njini.
Sasa sijui ile paka ilikuwa nyeusi ndugu yangu, alafu iko na macho nyeupe, na mimi sijai kuona paka hiyo area, hiyo mitaa yetu. Ilipita shwa, naanzisha gari haiwaki. Hey, umewahi kumbana na jini? Hebu niambie ilikuwa namna gani?
Kote Kenya.